Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti zako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulazimu sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada OTF Marekani hapa namzungumzia dada wa taifa bana Mange Kimambi kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu kumuhusu za Tanzania Sweetheart. Hapa namzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba leo hii nipo katika swala zima la kulizungumzia swala la mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kwamba kwa nini habebi ujauzito. Na kama mnavyofahamu ya kwamba mimi na Wema Abraham Sepetu bana tulikuwa na urafiki kitambo fulani hivi, na kiukweli siri yangu alikuwa akiifahamu Wema Abraham Sepetu, lakini pia siri yake nimekuwa nikiifahamu Wema Abraham Sepetu. Na kinachomfanya mpaka hivi sasa Wema Abraham Sepetu bana kukosa mtoto, kukosa kupata ujauzito ni kwamba kipindi kile ambacho tupo na urafiki na Wema bana, Wema alikuwa akiendekeza sana starehe na Wema ametoa mimba nyingi sana kwa kutumia dawa aina ya P2. Sasa hizo ndizo ambazo zimefanya au kupelekea Wema Abraham Sepetu bana mpaka hivi sasa kuendelea kuwa bila kupata mtoto. Na kiukweli Wema Abraham Sepetu bana asipokuwa makini ataendelea kuwa mgumba maisha yake yote, kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikimshauri kumwambia kwamba watu wengi wamekuwa wakipata ushauri wa madaktari mbalimbali, madaktari bingwa kwa kutumia gharama za pesa kutengeneza vizazi vao, lakini pia wapo ambao wamepata mimba kwa kupandikiza. Sasa kwa nini asiende kupandikiza kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akijihusisha sana kutoka kimahusiano na watoto wadogo. Bwana mkubwa Whozu bana amekuwa kama vile anamchanganya hivi Wema, na ndio maana Wema anashindwa kutumia muda wake kujijali kwenye kizazi chake, kutengeneza mazingira ya kwenda kukutana na madaktari bingwa ili wampe ushauri nini cha kufanya ili aweze kupandikiza ujauzito, aweze kupata mimba, azae kama wenzie. Mbadala wake amekuwa akiendelea kulia tu kwa mtandao wa kijamii, kulalamika kusema kwamba anaonea wivu wenzie, sijui wamepata watoto, yeye pia hana mtoto. Na akiendelea kuwa hivyo, akiendelea kulia, hakuna Mungu ambaye atakayemjibu, ataendelea kuteseka hivyo hivyo na ataendelea bila kuwa mtoto, kwa sababu haya yote ameyataka yeye mwenyewe. Na ni muda mrefu sana nimekuwa nikimshauri kumwambia kwamba akutane na madokta nguli ili aweze kuzungumzia changamoto yake, waweze kumhudumia, aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, au aende kuimplant mimba. Lakini amekuwa akitengeneza mazingira ya kumsikiliza huyo Whozu ambaye amekuwa akimdanganya kila siku kusema kwamba atampatia ujauzito. Ni ujauzito gani ambao Whozu atampatia Wema wakati Wema tayari amekuwa na hiyo shida ya kizazi kwa muda mrefu, kwa sababu tayari ameshatoa mimba nyingi? Nimeweza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi OTF Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya kile ambacho amekuwa akiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, kikimuonesha mwanadada Wema kama vile hivi sasa amekuwa akijutia sana namna ambavyo wenzio wamekuwa na watoto, lakini yeye pia ameendelea kusalia kuwa mgumba mpaka hivi leo. Na ikumbuke tu kwamba kitu ambacho kimepelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi kuzungumza haya bwana kwa mitandao ya kijamii ni kwamba kumekuwa kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa analia, lakini pia akilizungumzia lile swala la mwanadada Aunty Ezekiel na mpenzi wake Kusa bana kupata ujauzito, kwa maana kwamba hivi sasa Aunty Ezekiel bana ana ujauzito na anatarajia kupata mtoto wa tatu. Sasa Wema bana kwenye interview imeonekana kwamba kama vile mimba ya mwanadada Aunty Ezekiel kama vile imemgusa sana. Tunafahamu kwamba Wema na Aunty Ezekiel bana wametokea mbali sana kwenye tasnia ya Bongo Movie katika swala zima la kuigiza, na kiukweli wamepambana mno. Sasa anapoona wenzie wanapata watoto, yeye bado anaendelea kubaki bila kuwa mtoto, ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana, kwa mujibu ya hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, ikionekana kwamba akiwa analia akilalamika kusema kwamba wenzie wote ambao ameaso nao, wenzie wote ambao amehangaika nao hivi sasa wamekuwa na watoto bana, lakini yeye ameendelea kuwa hana mtoto mpaka hivi sasa. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikimuumiza na kumtesa sana mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo bidada Mange Kimambi amepata wasaa kulizungumzia swala kumwambia kwamba ni bora aende kutafuta madaktari bingwa wamuelekeze nini cha kufanya ili aweze kujipatia ujauzito. Lakini hivi ambavyo analalamika mtu wa kijamii, hivi ambavyo analia kila siku, asidhani ya kwamba kuna muujiza wote ambao utatokea kwa upande wake, kwa sababu swala la yeye kuanza kulia kupata mtoto ameanza kulia muda mrefu hivi sasa, sijui mwaka wangapi, lakini bado anaendelea kulia hivyo hivyo na hakuna majibu yoyote. Ni heri angetafuta madaktari bingwa ili aweze kumtengeneza aweze kurudi katika hali yake ya kawaida kuliko kuendelea kuwa na mahusiano na vitoto vidogo ambavyo vimekuwa vikimuendesha kwa kuamini kwamba watampatia ujauzito. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi. Wapo ambao wameunga mkono hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi kwa kusema kwamba kuna muda ambao Mange Kimambi huwa anazungumzaga mambo ya kweli kabisa. Kuna muda ambao Mange Kimambi anazungumzaga fact na inatakiwa Mange Kimambi afuatiliwe sana kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza, lakini kwa vile anazungumza ukweli, kuna baadhi ya watu wamekuwa kama vile wakimharass hivi na kuanza kumrushia maneno kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba amekuwa akitoboa siri juu ya mambo ambayo kama vile sio ya kweli, amekuwa akijitafutia umaarufu, amekuwa akijitafutia trending. Lakini kumbuke tu kwamba Mange Kimambi na Wema Abraham Sepetu bwana walikuwa na urafiki na Kuna mengi ambayo Mange Kimambi amekuwa akiyafahamu kumhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo huenda ikawa labda hiki ambacho tumekuwa tukizungumza Mange Kimambi kina ukweli, lakini wapo mashabiki ambao kama vile wamemharass Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba hakuna ukweli wowote ambao anaofahamu kumhusu Wema. Wema kuna siku tu Mungu atajibu kilio chake, kwa maana kwamba atapata tu mtoto kama wengine, kwa sababu wapo ambao wamelia kwa muda mrefu sana alafu Mungu amechelewa kuwajibu maombi yao. Wale ambao wamekuwa wakijibiwa maombi kwa haraka huwa wanamtumikia Mungu sio wa kweli, lakini Wema Abraham Sepetu bana anamtumikia Mungu wake wa kweli, na ndio maana hachoki kumuomba, kila siku anaendelea kumuomba na kuna siku tu atajibu. Mashabiki wamesema kwamba Wema hataweza kufa bila kupata mtoto, kwa maana kwamba lazima Wema Abraham Sepetu atapata mtoto, na wale ambao wamekuwa hawaamini kwamba Wema atapata mtoto watakuja kuamini na wataacha midomo yao wazi kwa hiki ambacho kitakachotokea, kwa maana kwamba Mungu lazima atajibu muujiza, lakini Mungu lazima atatoa muujiza kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, lazima atapata mtoto bana. Kitu ambacho baadhi ya mashabiki wamekizungumza kumwataki mwanadada Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi bado anaendelea kuwajibu mashabiki kwa kumwambia kwamba hakuna muujiza wote ambao Mungu atautoa kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Alafu hao mashabiki wamekuwa wakimzungumzia Wema tena kwa kutomjua, kwa maana kwamba kuna mashabiki ambao hawajawahi hata kukutana naye Wema Abraham Sepetu, ila yeye Mange Kimambi anamfahamu vizuri Wema na ana siri nyingi ambazo anazifahamu kuhusu Wema. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wasitegemea kwamba Wema atakuja kupata mtoto kamwe. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kwa kuwajibu mashabiki kusema kwamba ni bora Wema Abraham Sepetu angetafuta wachungaji, lakini pia ni bora angetafuta wataalamu wa afya ili waweze kumtengeneza afya yake aweze kurudi katika hali ya kawaida bana. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho tumekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kumhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu akiendelea kulia kila siku mitandao ya kijamii ya kwamba wale wote ambao ameasa nao wenzao na watoto, lakini yeye ameendelea kuretain bila kuwa na mtoto, na ni kitu ambacho imekuwa kikimuumiza kweli kweli. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba ni ngumu mwanadada Wema Abraham Sepetu kupata mtoto, nadhani kwamba ni kweli Wema Abraham Sepetu atakufa mgumba bila kupata mtoto, au unaungana na wale ambao wamekuwa wakimwombea Wema kila siku ili aweze kupata mtoto? Drop ya comment hapo chini na nini ambacho naamini juu hiki ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo vingine kala mko na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.